الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، إنه قد فاز المتقون. أيها المؤمنون الكرام، قد تحدثنا في الأسبوع الماضي أو في الجمعة الماضية عن الاستقامة على دين الله وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، واليوم نضيف شيئا مما بقي من ذاك الموضوع، ألا وهو أسباب الاستقامة على دين الله سبحانه وتعالى وعلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Zanguni, katika hutuba iliyopita tulizungumzia istiqama juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika Ijumaa hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaongezea sehemu katika yale yaliyobakia katika maudhui hiyo, nalo ni jambo la sababu za istiqama. Tumeona maana istiqama ni kitu gani na nini muradi wa istiqama na ni amri ya nani, mafundisho ya nani. Lakini kuna umuhimu pia wa kufahamu sababu za hiyo istiqama, sababu kila mmoja anapenda na kutamani kustaqimu juu ya taa ya Allah, kustaqimu juu ya sunna, akafa katika hali hiyo. Hili ni jambo ambalo linatamaniwa na kila mtu wa sunna, kila mtu ambaye anashikamana na manhaji ya wema waliotangulia huwa anatamani na kulipenda jambo hilo la kudumu katika sunna na kufa juu ya hilo. Lakini ni zipi hizo sababu ambazo humpelekea mtu kustaqimu na kuthibiti juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wanachuoni wametaja sababu nyingi ambazo humpelekea mtu kustaqimu juu ya dini, juu ya sunna. Lakini kwa munasaba wa muda wa khutba tutataja baadhi ya hizo sababu ambazo zimetajwa na ahlul ilmi. Asababu alawwal, sababu ya kwanza katika sababu za kustaqimu juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni at-tarbiyatu salihah, malezi yaliyokuwa mazuri, malezi yaliyokuwa bora ni sababu ya mtu kustaqimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kustaqimu juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu atakosa malezi yaliyokuwa mazuri, Basi ni vigumu kuweza kustaqimu katika dini, kwa sababu asili yake hakulelewa hivyo. Na ndio maana utakuta sheria imetuhimiza sisi kuwalea watoto wetu katika malezi yaliyokuwa mazuri, ili wazoee hali hiyo na wakuwe katika hali hiyo, ili waweze kustaqimu juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malezi yaliyokuwa bora, malezi mazuri ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kustaqimu juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaamrisha wazazi kuwaamuru watoto wao kuswali wanapofika umri wa miaka 7. Muru auladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kuswali ili hali wakiwa na umri wa miaka 7. Kwa nini? Ili mtoto huyu azoeshwe juu ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa mtu atapata malezi yaliyokuwa mabaya, basi kupotea kwake na kupinda kwake kunako njia ya sawa kuko karibu kuliko kuongoka. Kadhalika ikiwa mtu atapewa malezi yaliyokuwa mazuri mundu nashatihi, tangu kukua kwake, kama ambavyo imeelekeza sheria, basi kuongoka kwake kutakuwa ni karibu kuliko kupotea. Kwa hiyo kama ilivyokuwa, ikiwa mtu atapata malezi mabaya, kupinda na kupotoka kunako njia ya sawa na kukosa istiqama juu ya taa ya Allah, juu ya dini, juu ya sunna, kutakuwa karibu mno kupotea kwake kuliko kuongoka. Kadhalika atakapopata malezi yaliyokuwa mazuri, kuongoka na kustaqimu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake kutakuwa ni aqrab, ni karibu mno kuliko kupotea. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamuru wazazi au walezi kuwaamrisha watoto wao swala ili hali wakiwa katika ule umri wa kuanza kutambua mambo, wa hum abna'u 7 sinin, yani pale wanaanza akili zao zinaanza kupambanua, tamyizi inaanza katika kipindi hichi kupambanua zuri na baya, lenye manufaa kwake na lenye madhara. Huu ndio muda wake. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho akili yake inaanza kupambanua, anafikiwa na ile hali ya tamyiz. Kipindi hichi Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha wazazi kitu gani wawaamrishe watoto wao ili wakuwe katika hali hiyo, hali ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni sababu miongoni mwa sababu za mtu kustaqimu. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mtoto wako bado ukamwacha anakwenda kwenye mambo ya bid'a, anakwenda katika mambo ya maasi, anakwenda katika mambo ya shirki, eti kwa sababu ni mdogo. Atakapolelewa na kukua katika hayo, basi kuongoka kwake litakuwa ni jambo la mbali kuliko kupotea, kwa sababu kama anavyosema mshairi, wayanshau nashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, mtoto huwa anakuwa juu ya yale malezi na yale ambayo amezoeshwa na wazazi wake. Kwa yale ambayo yeye alikuwa akiyaona nyumbani, amekuwa katika hayo, amekuwa katika mazingira hayo, basi mtoto atakuwa katika hali hii, ala ma kana awadahu abuhu. Kwa hiyo sheria ikatilia umuhimu malezi, kwa sababu utakavyomlea mtoto ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo wewe usije ukaona kwamba huyu bado, wakati gani utamwelimisha kama si wakati huo? Kwa hiyo ukakuta watoto wa Waislamu, bali watoto wa watu wa sunna wanaojinasibisha na manhaji ya salafu salih, ukawakuta watoto wao wanazagaa katika mabanda ya mipira, katika kadha, katika mambo mbalimbali ya kuwapoteza wao, ukakuta wako humo. Alafu tunataraji watoto hawa Waje kuishika sunna, waje kuitetea sunna, waje kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo gumu, kwa sababu malezi wanayolelewa, kukua ambako wanakuwa hawakui katika hayo. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu wao kuja kubadilika huko mbele. Kwa hiyo jambo la kwanza lililokuwa muhimu katika sababu.